Asante sana Mr. Speaker. Naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County na Mr. Speaker, days are numbered na tushafika kwa election ya 2027. So mimi kama Oria Tibim 2027 nakuwa senator wa Siaya County. Juu hata leo hii habari imetoka asubuhi ya kwamba sasa Oburu hata kukula kuli. Na Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi ya kwamba we youth, we need change. We really need serious change in our country. If you are supporting one term, one agenda na the reason why you are supporting one term. Kama una support two term, kuwa na reason agenda kwa nini una support two term. Some of us has disappointed us. Na tuongelee, kama umekuja hapa, ongea lugha unajua tafadhali. Lugha unaelewa ndio uongee. Kila mtu atakusikia. So Mr. Speaker, watu wanasema eti Gachagua alipigiwa kelele Nyandarua, Mr. Speaker. That is a big false, Mr. Speaker. Wale watu walikuwa wanapigia Rigathi Gachagua ni wale magoons wa serikali wenye wanalipwa 50 bob ndio waende kila mkutano yenye wanaona watu wa movement ya one term wako, watu wenye wako na agenda mzuri wako, then wanaleta matako zao hapo wanasema eti two term. Ruto is a one term president. Na hapo mimi sitoki. Hapo sitoki. The moment you youth doesn't have works, non-existing schools, non-employed people, non-employed teachers, tunaenda kusafirisha Ruto nyumbani asubuhi na mapema, asubuhi na mapema. Na mimi nataka kusema hivi, kwa siasa pia usiweke kwa roho. Kama imekushinda achana nayo, rudi nyumbani ulime. William Samoei Ruto saa hii hajatuambia ni nini amefanya in these 3 years yenye amekaa, hakuna. So sisi tunasema kama watu wa one term tuko na agenda na agenda yetu ni real. Na hii agenda tutasema kama bado William Samoei Ruto kuko ofisi atatumia agenda yetu. Rigathi Gachagua ako na right kama ex deputy president kuenda kila mahali, ku have every meeting that he want in this country. Hii country sio ya William Samoei Ruto. Hii country ni ya sisi wa Kenya. Bwana, wacha niongee bwana. Tafadhali, unakuanga na memba wewe. Hii country sio ya William Samoei Ruto. Hii country ni ya sisi mavijana na sisi ndo tutaliberate this country. Na mimi nataka kusema hivi, usisupport tu mtu blindly. Usisupport tu mtu juu watu wanasupport mtu. William Samoei Ruto hasn't done anything in this country. Kuna makampuni zimekufa hadi wa leo. Kuna non-existing schools yenye pesa capitation inaenda na haifanyi kazi. Kuna walimu hawajakuwa employed 10 years, mtu amekaa kwa mlango hajakuwa employed. Then wewe unakuja hapa unasema Ruto ni two term. Ruto ni one term president. Mtu mwenye tutaweka atakuja hapo 2027 na mtu tunaweka ni John Natembeya. Au matakataka zingine mimi sijui. Mimi najua John Natembeya. Na huyu ndio mtu kama mjaweka kwa table ya one term, then kila kitu itaharibika na Ruto atarudi kwa kiti. Lazima muweke John Natembeya kwa hiyo negotiation yenye muko. Kwa hiyo discussion ya one term yenye muko. Ndio sisi tutakubaliana ya kwamba one term is real. Kama yuko hatuko hapo. Asanteni.